Ili maaskari pamoja na familia zao wawe wanatibiwa hapo. Kwa hiyo nimeamua tena nitawaletea milioni 500 zijenge hospitali kubwa hapa, ili familia pamoja na maaskari pamoja na wananchi wanaozunguka maeneo haya waweze kufaidika na huduma zinazotolewa hapa. Ninajua jeshi la polisi lina madaktari, kwa hiyo hii ni njia mojawapo pia ya kusaidia. Nataka nitoe huu mfano, na kama utaenda vizuri tunaweza tukauendeleza katika majeshi mengine, magereza na kadhalika. Jeshi la wananchi najua wana hospitali zao. Sasa nikuombe IGP, hii bilioni 1.5 nataka itoe matokeo mapema, na hii hela mimi utaipata wiki ijayo, wiki ijayo. Kwa hiyo wewe na waziri wako mfuatilie. Wewe ukienda kwa katibu mkuu wa Wizara ya Fedha au waziri, akikuona umevaa hivyo ukamwambia na pingu naziachia unazivaa hapa kwenye suruale, hatashindwa kutoa hizo hela. Kwa hiyo nataka hiyo hospitali ianze kujengwa kwa taratibu hizo hizo za force account, lakini nitataka kujua hayo majengo ni mangapi? Je, yana standard gani? Je, fedha hizo kweli value for money inaonekana? Na hiyo bilioni 1 muitumie kujenga hayo mabweni mawili. Mimi nina uhakika mkijipanga vizuri, maaskari wetu, jeshi la polisi watakuwa wanalala mahali pazuri, na hiyo ndiyo heshima ya kazi kubwa mnayofanya kwa ajili ya taifa hili. Haiwezekani askari anapambana na jambazi huko, badala ya kuja kutibiwa mahali pazuri kama penye usalama, unakwenda tena kumuexpose ambapo majambazi wanamuona kwenye hospitali za kawaida. Ni lazima tulinde heshima na kazi nzuri na kuzithamini kazi nzuri zinazofanywa na maaskari wetu. Mnajitoa sana, mumeitengeneza heshima ya nchi hii. Ndiyo maana mimi nasema kwa dhati, sitawatupa, niko pamoja na ninyi.